Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika kila nafsi itaonja umauti na ni lazima kwa Mwenyezi Mungu tutarejea. Leo majira ya saa 4 asubuhi, injinia msaidizi wa umeme katika meli ya MV Mapinduzi 2, Haji Abdallah Khatib mwenye umri wa miaka 55 amegundulika kuwa ameshajinyonga na kupoteza maisha ndani ya meli hiyo, ambapo chanzo cha tukio hilo hakijatambulika. Tukio hilo limetokea wakati meli hiyo ikifanya safari zake za kawaida na ikitarajiwa kufika Pemba majira ya saa 7 adhuhuri. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar, Mustafa Abdu Jumbe, zinasema kuwa tukio
Kapteni wa meli alipokea taarifa kwamba kuna tatizo limetokea ndani ya meli na kwamba huyu bwana alikuwa amejinyonga. Na baada ya kupokea taarifa hiyo, kapteni akatuarifu, kawaarifu uongozi wa shirika. Kwa hivyo serikali ikaamua meli kwanza irudi, na imerudi. Ilikuwa imefika karibu na kisiwa cha Tumbatu. Kwa hivyo meli imerudi kama mlivyoiona, na tuliwajulisha jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vinavyohusika, na wameingia ndani ya meli, wametoa mwili wa marehemu. Lakini sambamba na hayo wamewaingiza maofisa wengine wanne wa jeshi la polisi upande wa upelelezi pamoja na maofisa wawili wa mamlaka ya usafiri baharini ZMA ili waendelee na uchunguzi. Na hatua hizo zimechukuliwa kwa sababu ya kuweza kuendelea na safari ya wananchi ambao wao hawana hatia na jambo hili. Kama nilivyosema, abiria 485 ili wapelekwe safari yao ya kwenda mkoani. Kwa hivyo mwili ule umechukuliwa, umepelekwa hospitali kufanyiwa uchunguzi zaidi ili kionekane chanzo chenyewe, na bahati nzuri kuna ushahidi mwingine wameupata melini pamoja na picha za hali ilivyokuwa na sehemu iliyotokea tukio hilo, na wakimaliza jeshi la polisi watatuarifu matokeo yake.
Mungu aulaze mwili wa marehemu huyo peponi. Amen. Kwa habari na matukio mbalimbali, na kusihi tu usiache kusubscribe channel hii ya Zanzibar24 kujipatia mengi yanayotokea ulimwenguni. Tatu Juma, Zanzibar24 kwa habari na matukio.